Muislamu anavyosema, katamka shahada mbili, lakini anatumia elimu yake, uzoefu wake, umaarufu wake kudhoofisha jambo kubwa la kijamii. Walishapanga mambo hayo na waliyafanyia kazi. Hata jaa alhaqu wa dhahara amrullahi, walifanya vitimbi kwa lengo baya la kuharibu, lakini hawakufanikiwa. Haki waliotaka isiwe ilikuwa, na jambo la Allah likadhihiri. Uhudi watu walipigwa, lakini walishinda. Lengo la adui walilotaka kufanya halikufikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ushindi kwa Waislamu, Allah amewasaidia, amewanusuru. Lakini wale waliochomoka walitaka wamfanyie mtume kitu kibaya sana, na wale ambao walikuwa wako pamoja naye. Hata jaa nasrullahi, walifanya vitimbi vyao lakini havikufanikiwa mpaka ikaja nusra ya Allah. Wa dhahara dinuhu, na ikadhihiri dini yake. Wa ala sairi aladyani, na mpaka leo dini ya Uislamu iko juu kuliko dini nyingine zote. Walitaka waizime mapema tu hii dini isisikike kabisa duniani, lakini haikuwezekana. Dini imekuja juu ikatawala thuluthi mbili za dunia, tena kwa muda mrefu. Wahum karihun, ilishinda dini hali ya kuwa wao wamechukia. Wametumia nguvu nyingi kuiviza isiwe, lakini ikawa isitawale, ilitawala. Nguvu nyingi walitumia. Kwa hiyo walivyoona wameshindwa, wahum karihun, yamekuwa yale ambayo wao walikuwa wanataka yasiwe, kwa hiyo walichukia kuona yamekuwa. Dhahara amrullahi, jambo la Allah lilishinda, lilidhihiri, yani dini yake. Wahum karihun, hali ya kuwa wao waliokuwa wanapambana nayo wamechukia, wameiona hivi hivi dini iko juu na wao wakabaki wamechukia. Walhalu annahum karihuna lidhalika linifaqihim, jambo la Allah lilikuwa na likang'ara, ilhali wao walikuwa wanachukia jambo hili kufikia hatua hiyo, lakini lilikuwa walichukia kwa sababu ya unafiki wao. Kajitangaza mtu Muislamu, katamka shahada mbili, msikitini anakuja, toa sadaka anatoa, ndo hivyo twende vitani anakwenda, lakini kiroho mbaya, keshaweka lengo, nikifika nitafanya nini? Juhudi zote walizofanya zilifeli na jambo la Allah likatimia. Kwa leo inshallah tuweke kwenye aya hiyo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Naweka kwenye aya 48 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kamwe hawawezi kukuomba ruhusa ya kubaki watu waliomwamini Allah na wanaamini kuna siku ya malipo. Hawakuombi ruhusa an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, ya kuto kushiriki jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Wallahu alimun bil muttaqin, na Allah anawajua vizuri waja wake wacha Mungu. Innama yasta'dhinuka, si vinginevyo watakao kuomba ruhusa, alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni watu ambao hawamuamini Allah na hawaamini siku ya malipo. Wartabat qulubuhum, nyoyo zao huwa zina mashaka na yale maagizo ya dini wanayopewa, yote wanashaka nayo, hawayaamini, ndio maana wanashaka nayo. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo hawa watu wako kwenye shaka zao tu, wanataraddadi, hili ndilo silo, kweli ndo lina faida hili au halina? Kila kitu yeye anajiuliza masuala mawili mawili, kama macho yake yana makengeza vile. Walau aradu alkhuruja, kama wangelikuwa wana nia ya kutoka, la aaddu lahu uddatan, wangeliandaa maandalizi ya kutoka huko, lakini muda wote wamekaa hawajafanya maandalizi yoyote, ni ishara ya kwamba hawakuwa na nia. Lakini kutokuwa kwao na nia, na Allah pia alibariki hilo, alipenda Allah wasiende.
Kariha Allahu bi'athahum, Allah alichukia kuwatoa hawa pamoja na nyinyi. Fathabbatahum, ndo maana akawafanyia uzito, wakawa wanang'ang'ania kubaki, wakatoa dharura za uongo. Wakila, na pamesemwa kuambiwa wao, ala lisani lhali, uqudu ma'al qa'idin, nyinyi msiende, kaeni na wenye kubaki, kaeni pamoja na wenye kubaki. Lau kharaju fikum, watu kama hawa wangelitoka na nyinyi, mazadukum illa khabala, wasingekuzidishieni chochote zaidi ya maafa, shari, maharibiko, usaliti. Wala audhau khilalakum, wangepenya ndani yenu, yabghunakumul fitnata, kutaka kuwafitinisha, yani mngegombana tu, hali ya kuwa nyinyi ni ndugu, mmewiva kiimani, lakini kwa maneno ya hawa mngegombana. Wafikum samauna lahum, na mngegombana kwa sababu miongoni mwenu mna watu ambao hawa wanawasikiliza. Akisema bwana mkubwa kuntu, neno lake kwa watu wengine sheria linatekelezwa tu. Sasa ingelikuwa hivi maafa yangepatikana. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua mazalim. Laqad ibtaghau alfitnata min qablu, walishakutengenezeni fitna kabla ya safari hii ya Tabuki. Waqallabu laka alumura, walikubadilishia jambo, walikugeuzia mambo. Hata jaa alhaqu, walipambana wakabadilisha wakaviza, lakini mpaka haki ya Allah ikaja, dini ikawa juu. Wa dhahara amrullahi, likadhihiri jambo la Allah ambalo ni dini yake ikashinda. Wa hum karihun, hali ya kuwa wao wamechukia kile walichokitaka kisiwe kimekuwa, kwa hiyo walichukia. Tunaweka kwenye aya 48. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Maswali matatu ambapo kuna ndugu zetu wanatuangalia moja kwa moja kupitia TikTok. Swali moja linasema, dada kaolewa na kafiri. Dada kaolewa na kafiri, inafaa kumtenga kiuhusiano?
Kaolewa na kafiri Muislamu, hakuna ndoa hapo, wanafanya tu mapenzi wenyewe, wanaita mahusiano. Sasa ifanywe juhudi inayomkinika ya kumrejesha, apewe mawaidha, ikishindikana tena watamwachia na mambo yake.
Mwingine anasema, vipi kwa muumini ambaye anafanya matendo mema lakini shida yake ni kusali, hasali? Muumini anafanya matendo mema lakini shida yake kubwa ni kwenye utekelezaji wa ibada ya swala. Vipi mtu huyu?
Muumini anafanya matendo mema lakini haswali. Matendo yake mema yanahifadhiwa na yanawekewa thamani yake kama kawaida, lakini kosa lake la kuacha kusali, shari yake ni kubwa kuliko hayo mema anayoyafanya. Kwa hiyo sio kwamba Allah huwa anakataa kitu anachokifanya tayari kusala, anakihifadhi, lakini mwisho wa siku kosa hili la kutokusali linakula mema yote, kwa sababu shari ya hili ni kubwa. Ikiwekwa kipimo kwenye mizani, mema yote aliyoyafanya yatazidiwa na kosa la kutokusali. Hatari yake ndio iko hapo.
Sema, je, ikiwa Muislamu anazini na Mkristo hukumu yake ikoje?
Naam,
Je, Muislamu akiwa anazini na Mkristo hukumu yake ikoje?
zinaa ni zinaa tu, lakini kutakuwa na kitu chengine additional, dharau na jeuri. Zinaa ni zinaa ile ile. Na kuna watu wengine mpaka wanazini na wanyama, sijui kama mnalijua hilo. Duniani huko kuna watu hamnazo, wanafanya mapenzi na wanyama kabisa. Sasa yeye Muislamu kazini kule kufanya zinaa ni kosa kubwa la kumpeleka mtu motoni kabisa, na tuambiwa hilo ni fahisha wasaa sabila. Halafu huyu mtu wa dini nyingine yeye ndo kamfanya rafiki, Mpenzi wake. Sasa hiyo dharau na jeuri ya makusudi, kwa hiyo itakuwa ni additional. Allah mwenyewe ndo anajua thamani ya malipo ya kumlipa, lakini yote si mazuri aliyoyafanya. Tunaambiwa kila kitu mtu anachofanya kinahifadhiwa. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya matendo yenu mimi yote ninayahifadhi, ninakuhifadhieni. Thumma uwafikum iyaha, siku ya malipo yote ninakuja kukulipeni haya. Faman wajada khaira falyahmadillah, atakaye kuja kukuta kheri atapaswa amshukuru Mungu, ndo aliyemuongoza kwenye hiyo kheri, maana hakuna anayeongoka kwa akili yake mwenyewe. Waman wajada ghaira dhalika, mtu atakayekuja kukuta kinyume na hiyo kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu yoyote ila alaumu nafsi yake mwenyewe. Wallahu aalam.